أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأحباء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha leo hii kuwa katika siha njema na kuwa katika utambuzi wa kulitambua hili la kuja kufanya ibada na kumpokesha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, Qur'ani ambayo haijaacha kitu ila imekizungumzia, nasi tukipata fursa mbalimbali twayaeleza yale ambayo yamezungumzwa ndani ya Qur'ani, ili basi uwe ndiyo mwongozo wa maisha yetu ya kila siku. Katika jambo ambalo Uislamu umelitilia mkazo na Uislamu umekuwa ukisisitiza kila uchao katika mafundisho yake kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'ani na kupitia kwa riwaya za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na ahli baiti zake, ni swala zima la uchumi. Uchumi, al-iqtisad, ni jambo la muhimu sana kwa Muislamu, lakini jambo la muhimu sana kwa mwanadamu yoyote yule, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, lakini suala la utafutaji uchumi, suala la kuwa na uchumi imara, suala la kufanya iktisad, suala la kuwa si wale watu ambao wanatumia vibaya kile kipato wanachokitafuta, kile kipato wanachokipata. Uislamu umetuongoza katika msingi huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha akitueleza, na wale ambao katika waumini hawa, wale ambao wanapokuwa wanatumia, wanapofanya infaq katika matumizi yao, lam yusrifu, si watu wenye kufanya israfu. Yawezekana kwa namna moja ama nyingine Muislamu ameweza kutafuta uchumi wake, kutafuta kipato chake, kikawa ni kipato cha halali, kikawa ni kipato ambacho amevuja jasho kwa ajili ya kukipata, lakini mwisho wa siku matumizi yake ni israfu, ni tabdhir, ni matumizi ambayo hayaendani kabisa na maisha yake, ni matumizi ambayo yanakwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu. Kisha anasema walam yaqturu, na hawa si watu wenye kufanya ubakhili. Wakana baina dhalika qawama, na wakawa ni watu wenye uadilifu kati yao. Ndugu zangu, suala la utafutaji uchumi ni suala la muhimu kwa kila mwanadamu, lakini muhimu uliokuwa ni wa juu zaidi ni suala la muhimu sana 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 kwa Muislamu.
Ni katika mafundisho ambayo Uislamu haukukaa kimya ili kupiga vita nini? Ufakiri. Ufakiri si mzuri. Leo hii ndugu zangu, tukiangalia ausati almuslimin, ni wachache sana wenye uchumi uliokuwa imara, ni wachache sana wenye uchumi ulioimarika kiasi cha kwamba kutokana na ule uchumi unaweza kupeleka mbele gurudumu la Uislamu. Leo hii tuangalie majumba ya mayatima, makazi ya majumba ya mayatima mbalimbali, wale ambao wanakaa kwenye nyumba rasmi za mayatima na wale ambao wanakaa kwa wazazi wao, kwa ndugu zao, lakini wanafika kwa sifa ya uyatima. Kutokana na suala zima la uchumi mbovu, uchumi usioimarika, vijana hawa wanashindwa kuendelezwa, vijana hawa wanaporomoka kiuchumi, nao wanaendelea kuzalika kuwa ni mafakiri kila uchao. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu misingi iliyokuwa ni muhimu sana haikuwa imefuatwa katika Uislamu. Al-Imam Al-Kadhim alayhi afdalu salatu wassalam anatufunza katika mafundisho yake, katika riwaya, akitueleza yale ambayo yenye mwongozo katika swala zima la kufanya uchumi, swala zima la iktisad. Anasema man iktasada wa qanaa, yule ambaye atakayefanya uchumi iktisad, akabana matumizi katika matumizi yake. Anasema man iktasada wa qanaa baqiyat alayhi ni'ma, yeyote yule atakayebana matumizi yake katika uchumi wake aliyokuwa nao, anasema baqiyat alayhi ni'ma, neema itaendelea kumbakia. Hatokuwa tena wa kwenda kugonga hodi kutafuta mkopo, hatokuwa tena wa kwenda kugonga hodi kuwazima shilingi 2, shilingi 3, kwa sababu tayari yeye amefanya kubana matumizi yake. Anasema man iktasada wa qanaa baqiyat alayhi ni'ma, yeyote yule atakayebana matumizi katika uchumi wake, basi akawa vile vile amekinai kwa kile alichokuwa nacho, baqiyat alayhi ni'ma, neema inaendelea kumbakia. Kisha anasema waman badhara wa asrafa, yule ambaye atakayekuwa anatumia matumizi yake ya hovyo katika israfu, anasema zalat anhu ni'ma, zalat anhu ni'ma, ile neema itakuwa ni yenye kumuondokea. Ndugu zangu, ni wangapi wanafanya kazi? Ni wangapi ni wafanya biashara? Wanapokuwa wamekwisha fanya kazi, wakawa wamelipwa vile vipato vyao kutokana na majasho yao, wanapokuwa wamefanya biashara zao za halali wakapata kile kipato, lakini shida inakuja hapa katika israfu, shida inakuja hapa katika kushindwa kukinai, shida inakuja hapa katika hali ya kushindwa kubana matumizi. Sasa leo anapokuwa anashindwa kubana matumizi, mshahara wake unakuwa haumtoshi. Kama ilikuwa ni mshahara wa kumtosheleza mwezi mzima na ziada, basi atakaa ndani ya wiki moja, anakwenda tena kugonga hodi apewe nauli ya kwendea kazini. Atakwenda kugonga hodi aazimwe shilingi 2 kwa ajili ya familia yake. Ni kwa sababu gani? Lam yaktani, badhara wa asrafa, hakuwa ni mwenye kukinai, zaidi amekuwa ni mtu wa kufanya israfu katika matumizi yake. Ndugu zangu, suala lazima la uchumi, Uislamu kama tunavyoeleza umelikemea na umelisisitiza mno, lakini katika mambo ambayo yanapelekea hali ya kutokuwa na uchumi uliokuwa imara ni uvivu. Ni uvivu. Inakuwaje katika hali ya kawaida kipato unachokipata unakifahamu kabisa kwamba hiki kipato hakikutoshelezi, Kwa nini usitafute cha ziada kwa kutafuta nyongeza ya biashara, kwa kutafuta nyongeza ya kazi, kwa kutafuta kitu cha kukuingizia na kukuongezea kipato? Aliyesema usiwe na biashara zaidi ya moja mbili nani? Aliyesema unapokuwa ni mfanyakazi umeajirika sehemu gani, usiuze machungwa mtaani kwako, usiuze aisikirimu, usiwe na bodaboda. Haya yote ni katika mfumo ya kukufanya ewe Muislamu kuwa na uchumi uliokuwa imara, lakini kwa sharti ya kufanya riziki ile iwe ni riziki ya halali. Kwa hivyo uvivu na kukaa pasina kazi, Uislamu umepigia kelele sana. Unapokutikana kijana ambaye una nguvu, ukawa unaamua kukaa tu kwa dada yako, ukawa unaamua kukaa tu kwa mama yako, ukawa unaamua kukaa tu kwa wazazi wako, hali ya kuwa wao ndio wenye kukutafutia, ujue unakaribisha batala, unakaribisha mustakbal usiokuwa mzuri, kwa sababu unapotafuta kwa ajili ya nafsi yako, unapotafuta kwa ajili ya nafsi yako, tambua kabisa unajiwekea insurance ya baadaye, unajiwekea akiba ya baadaye. Lakini Uislamu ulipokuwa umekemea suala hili la uvivu, ukaelezea kabisa na ukaonyesha ni namna gani twaweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya suala zima la kutuepusha na uvivu wa kutotafuta riziki iliyokuwa ya halali. Tunafundishwa katika dua tukisoma ya kwamba Allahumma inni a'udhu bika minal kasal, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba uniepushe na uvivu, wadhajar, na kukata tamaa. Tumekuwa ni watu wenye kukata tamaa na wakutosheka kwa kile ambacho tumekipata, hali ya kuwa tunaweza kutafuta fursa ya nyongeza zaidi ya riziki. Allahumma inni a'udhu bika minal kasal, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba uniondoshe, uniepushe na uvivu. Uvivu hata wa ile kazi ulioajiriwa. Umeajiriwa fika kazini, umeajiriwa kwenda kufanya kazi za watu, umejiajiri wewe mwenyewe katika kufanya ujasiriamali. Usiifanye ile kazi kwa uvivu, usiifanye ile kazi kwa kukata tamaa, kwa kuona kwamba basi mimi hapa siwezi kufanikiwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-kasal wadh-dhajar fa innahuma miftahu ila su, hakika ya uvivu na kukata tamaa ndiyo funguo ya kila lililoovu. Sasa mtu anapokuwa ameshindwa sasa ni namna gani atafikia ile riziki ya halali, ataenda atadhulumu, ataenda ataiba, atakwenda kupiga madili ya mbalimbali, alimradi tu aweze kujinufaisha, hali ya kuwa anakwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie insha Allah haya yanayozungumzwa katika manabir za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi yawe ni mafunzo katika kuimarisha maisha yetu na katika kuimarisha uchumi wetu. Al-Imam Al-Kadhim alayhi salam katika usia wake juu ya vijana wake anawahusia na anatuhusia sisi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi akisema, akiwaeleza, akimweleza kijana wake, iyyaka walkasal wazajar, ewe kijana wangu, ole wako ujiepushe na uvivu pamoja na kukata tamaa. Fa innahuma yamna'uk, hakika ya hivyo vitu viwili vinakuzuia wewe katika kulifikia lilokuwa la kheri, vinakuzuia wewe katika kukufanya wewe kuwa ni mtu mwenye kutafuta riziki, vinakuzuia wewe katika kuufikia ule uchumi uliokuwa ni wa imara. Ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi pamoja na Ahlul Bait alayhimus salam, wakitueleza ni namna gani tunatakikana tuishi. Lakini Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapotusisitiza sisi katika masala haya inasema, fa idha qudiyatis salat fantashiru, itakapokuwa mmekwisha swali Basi sambaeni, ingieni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Nini? Katafuteni riziki, katafuteni kilicho cha halali, katafuteni uchumi wenu nyinyi na wa vizazi vyenu. Tukiangalia ndugu zangu, kila siku inavyokwenda, misikiti ya Waislamu ndiyo misikiti iliyokuwa dhaifu kabisa. Majengo ya ibada ya Waislamu ndiyo majengo yaliyokuwa dhaifu mno, ndiyo jengo linalodaiwa luku, ndiyo jengo linalodaiwa lilipiwe dawasko, ndiyo jengo lenye kuvuja. Nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavuja. Na ukiangalia wale ambao wanaifanya ibada mule, dhofil hal, ma indahum shay, hawana kitu. Kwa sababu gani? Fursa mbalimbali za kiuchumi hawajazitumia, fursa mbalimbali za kuimarisha uchumi wao na wa familia zao wamekuwa wakizipuuzia na kukifanya kizazi cha Uislamu kiendelee kuwa ni kizazi masikini, kizazi cha Uislamu pamoja na zile nyumba za ibada ambazo wanafanya Waislamu ndani ya ibada, ndani ya majumba yale kuwa ni dhaifu. Unakuta jengo ambalo masjidu imekwisha kabisa, ni michango kila siku inayochangishwa, lakini jengo halijengeki. Kwa sababu gani? Mchango wa 200 wa 500 unajenga vipi msikiti wenye kuvuja? Mchango wa 1000 3000 unajenga vipi msikiti ambao unahitajiwa uwe ni wa gharama zaidi ya shilingi milioni 100? Kwa hiyo Waislamu tuamke, tuchangamkie fursa za kiuchumi mbalimbali, tuweze kujitahidi kuimarisha mambo yetu, kuimarisha majumba yetu, kuimarisha mifumo ya maisha yetu, ili kusudi insha Allah kizazi chetu kiwe ni kizazi imara chenye uchumi. Uchumi ndio unaoweza kupeleka gurudumu zima la maendeleo. Tukiangalia Uislamu umeenezwa kwa ajili ya nini? Kwa mali ya Bibi Khadija. Na kwa nini? Kwa upanga wa al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivi vitu viwili vimeweza kutufikishia sisi Uislamu hadi hii leo. Uchumi ndugu zangu unahitajika kwa kila Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi samaka as-samaa وندب عباده إلى الدعاء والصلاة والسلام على من قدمه في الاصطفاء محمد خاتم الأنبياء.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. Enyi ndugu zangu, naihusia tena nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yalivyo, Waislamu ni watu watukufu, na yaelezwa katika maneno ya kwamba almuslim qawi afdal min muslim dhaif, Muislamu ambaye ana nguvu ni bora kuliko yule Muislamu dhaifu. Na nguvu yaweza ikawa ni nguvu ya buniyatil jismiya, ni nguvu ya kimaumbile ya mwili, na vile vile yaweza ikawa ni nguvu ya kiuchumi. Kwa hivyo sisitizo ambalo tunalionyesha katika maelezo yetu haya ni kwamba Muislamu mzuri Iwe ni bunia aljismia, mwili wake ni barabara, sio na mwili wa dhaifu dhaifu, kila siku yu mgonjwa bwana, anagombania foleni za madaktari pale kwenda kutibiwa, hafanyi mazoezi, mwili mkubwa, presha ndo anazo yeye. Huyu dhaifu la yanfauna fil Islam. Lakini hii ni sifa moja. Sifa ya pili, an yakuna hadha almuslim qawi iqtisadan, awe ni huyu Muislamu ana nguvu ya kiuchumi, yufidu almujtama, na ile nguvu ya kiuchumi ndiyo yaweza kupeleka mbele gurudumu la Uislamu. Aweza huyo akatusomeshea vijana mayatima wakapelekwa mbele, kama tulivyoona Bibi Khadija alivyotoa mali yake fi sabilillahi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na Uislamu kafika. Lakini uchumi vile vile ni saada, ni tranquility, ni saada. Saada ni ile furaha ya maisha. Saada ni kuwa mtulivu katika maisha yako ya kila siku hapa duniani. Yaelezwa kuwa arba ashya saada min saada, mambo manne ndugu zangu yaelezwa na Bwana Mtume kuwa haya ni mambo ambayo anatakikana nayo kuwa nayo Muislamu. Jambo la kwanza, imraatun saliha, kuwa wewe una mke aliyekuwa ni bora, mke mwema anayekutii, mutia, anayekutii na kukusikiliza, lakini vile vile yuamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika sifa ya kukufanya wewe kuwa ni said, uwe mtulivu. Sifa ya pili ambayo anatakikana nayo kuwa nayo Muislamu, baitun wasi' au almaskan wasi', makazi yaliyokuwa yenye nafasi. Unakaa kwenye chumba kimoja Muislamu, unakaa kwenye chumba kimoja. Hadha laisa min shimati almuslimin, hili sio neno la Uislamu, sio katika sifa za waumini. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu furas za kiuchumi tumeshindwa kuzitumia. Waweza wewe ukawa na nyumba iliyokuwa wasa, nyumba iliyokuwa na nafasi, kama hauna uchumi uliokuwa mzuri, haiwezekani ndugu yangu Muislamu, utaendelea kubanana kwenye nyumba za kupanga. Kwa sababu gani? Uchumi wako ni dhaifu, lakini hauitendei haki nafsi yako na hautendei haki Uislamu wako, kwa sababu si katika sifa za mu'min ambazo anatakiwa awe amejipamba. Jambo lingine ni jarun salih, kuwa na jirani aliyekuwa mwema. Lakini jambo la nne, markabun saria, kuwa na kipando chenye kwenda kasi. Ha? Uwe na limousine ndugu yangu, Land Cruiser, uwe na kipando basi, usikose kuwa hata na bodaboda, kipando saria. Hizi ni katika mambo na sifa za Waislamu wanatakiwa kuwa nazo. Lakini utapata kuwa na baitun wasi kama hauna uchumi? Utapata wewe kuwa na limousine, kuwa na Land Cruiser, magari yale yenye kwenda kasi, vyombo si israf, lakini ni katika mambo ambayo yanaleta saada hapa duniani, bila kumsahau nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya hayawezi kufikiwa bila kuwa na uchumi uliokuwa imara. Hauwezi kuyafikia haya. Waislamu wanatakiwa kuwa mabilionea, kuwa mamilionea, kuwa ni watu wenye uchumi, sio kuwa watu ambao hawana kitu. Waislamu ndio watu ambao hawana kitu, wanaonekana kwamba hawana kitu, sio mifukoni wala kwenye vichwa vyao, hamna, sio mifukoni wala kwenye vichwa. Kwa sababu gani? Kwa kutumia kichwa unapata kuzitumia zile fursa zilizokuwepo, na hali ile ya kuwa hatuna kazi, vijana wa Kiislamu wanaranda randa mtaani tu, shughuli za hovyo hovyo wanafanya.
Si katika mambo ya Uislamu, ni kukazana, kupambana na fursa zinazopatikana katika ardhi hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia la zaidi, ili tuweze kuyafikia yale malengo ambayo tumeumbwa nayo, sio kuwa watu madhaifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika al-Mustafa. Allahumma salli ala sayyidat Fatima az-Zahra. Allahumma salli ala amir al-mu'minin Ali. Allahumma salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn. Allahumma salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan bin Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi. Allahumma kulli waliyika al-Hujjah ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa 'ayna hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.